Wa 6, na uweza wa Mungu, na uweza wa Mungu ulikuwepo kwa ajili ya kuponya. Kila mtu alikuwa na madhaifu. Yesu Kristo alitumia muda wa usiku kutafuta uso wa Mungu ili ajue moyo wa Mungu unaelekeza nini. Hatua ya kwanza ya safari ya Yesu ilikuwa ni kuteua wanafunzi. Watu wakimwangalia huduma ya Yesu inaanza, anatafuta watu 12 wa kumsaidia katika huduma. Watu walikuwa wanamwangalia Yesu, walimu wa sheria wakajua atatuteua sisi, atatuchukua sisi, atatuchukua huyu, atamchukua huyu. Watu walikuwa wamekuwa na Yesu katika madhabahu wanamuona, lakini Mungu akachagua wanafunzi 12 ambao walikuwa wanyonge katika uso wa nchi. Mvua samaki anaitwa Petro, anasema Petro, nimekutia nguvu ili utakaposimama wasimamishe ndugu zako. Anasema Petro, katika mwamba huu nitajenga kanisa na nguvu za kuzimu na malango ya kuzimu hayataliweza. Petro ni nani? Ni mvua samaki. Walikuwepo marabi, alikuwa na marafiki wanaitwa kina Nicodemus. Alikuwa na marafiki wanakuja kumtembelea usiku ambao walikuwa ni walimu wa sheria wazuri, wamesoma Biblia ya Musa, wanaelewa Torati ya Musa kupita mtu yoyote mwingine. Petro hajawahi kusoma Biblia. Hajawahi hata kwenda hekaluni. Anavua samaki ndio maisha yake yote. Anaambiwa ndio utajenga kanisa katika mwamba huu. Aliujua moyo wa Mungu. Mungu aangalie vitu vya nje. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7. Maana Bwana haangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Bwana haangalii urefu au ufupi. Bwana huangalia moyo. Nimekaa hapo muda mrefu kwa sababu nataka ujue somo hilo. Naomba unapoenda katika maombi usiende kwa akili zako wewe. Unaweza kuwa na vita na vitu vinakupiga katika maisha yako. Jifunze kutulia ukiangalia moyo wa Mungu. Mungu alimjua Yuda ni mwizi. Kwa nini Yesu hakuchagua watakatifu? Tangu Yesu anaenda kuomba na kuchagua wanafunzi, Yesu anamchagua Yuda, alimjua Yuda atakuja kuiba. Alijua Yuda atakuja kumsaliti. Kwa nini asichague watakatifu ambao watamlinda na kumprotect? Yesu akuchagua mabodybuilder, akuchagua watu wenye nguvu na wenye mamlaka. Alichagua watu ambao walikuwa wadhaifu na wanyonge. Nia ya Yesu sio kutumia ujasiri wako na nguvu zako. Nia ya Yesu ni kutumia moyo wako uliopondeka ili akutie nguvu usimame. Yesu hauangalii ujasiri wako. Yesu haangalii elimu yako. Yesu haangalii kwamba ni mzuri au mbaya. Yesu anaangalia moyo wako. Yoyote mwenye moyo uliopondeka ndipo Mungu atakapokaa. Na Roho wa Bwana atakaa sehemu ambapo kuna moyo umepondeka. Ndio maana Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 10 mstari wa 38 anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, naye akaenda huku na huko akitenda mema na kuwaponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nini siri ya nguvu ya Bwana Yesu? Siri ya kwanza ni kuomba, lakini sio kuomba kwa jinsi ya kibinadamu. Naomba uweze kubadilisha mtazamo wako wa maombi. Omba kwa moyo wa Mungu, nataka uombe nini? Na utaweza kuomba kwa moyo wa Mungu, nataka uombe nini? Kwa kujua maneno ya Mungu, kwa kujua maandiko matakatifu, kwa kuelewa nini kusudi la Mungu katika moyo wake. Ngoja nikwambie, unaweza kudhani kwamba unaweza kuwa tajiri kwa kuamua kufanya kazi usiku na mchana, lakini sio kweli. Biblia inasema kwamba katika Yohana 28, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaelekeza. Siri za mafanikio ya Yesu Kristo ilitokana na agizo ambalo Mungu alikuwa amemwagiza. Kujua kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni wanadamu wasipotee waweze kupona. Utakapojipeleka mwenyewe na kwenda katika kusudi la Mungu, utajiri utakuja tu kwako.
Utakapojipeleka mwenyewe na kujua nini kusudi la Mungu, mambo matendo yatakuja. Biblia inasema, Yesu anasema kwamba kuna watu katika dunia wanahangaika usiku na mchana, hawawezi kujiongeza hata kimo chao. Daudi anasema, jambo moja nimelitaka na hilo ndilo nitakalolitafuta, kwamba nikae nyumbani mwa Bwana daima, niutafakari uzuri wa Bwana na kukaa mbele za uso wake daima. Unapoamua kuchukua hatua ya kuwa mbele za Bwana daima, miujiza itakuja. Utakuwa ni mvuto, ni mvuto, ni smaku kwa ajili ya wanadamu. Utakapoamua kutimiza makusudi ya Mungu kupitia njia ya maombi na maisha yako, utakuwa ni mvuto wa vitu vizuri. Utapata yote na ushee. Kwa maana katika kumtumikia Mungu na kuomba ndio kwenye nguvu imejificha. La kwanza, narudia, alikuwa ni mtu wa maombi. Nimependa kutoa maelezo kidogo kuhusu kuwa mtu wa maombi kwa sababu kuna makosa mengi katika maombi. Nini makusudi ya Mungu katika maombi yangu? Ni nini maandiko yanasema katika maombi ninayofanya? Yesu anapoamka asubuhi, kundi la watu linamfuata. Kundi la watu linamfuata nyuma. Watu wanapona magonjwa. Nini siri yake? Maombi ya usiku. Nimekuambia kuhusu habari ya Kathryn Kuhlman kwamba siri yake kubwa ilikuwa ni kwamba usiku mzima anamlilia Bwana Yesu. Akitoka kwenye watu, akisimama, uponyaji. Nguvu ya Mungu inatembea, uponyaji ikishuka kwa namna tofauti. Watu wanamfuata kwa maana kwenye kufuata nyuki ule asali. Wanafuata sehemu ambapo kuna utamu, kuna raha. Watu wanamfuata kwa sababu wanaenda kupata kitu ambacho ni kipya. Watu wanaenda kuponya matatizo yao. Misongo ya mawazo inaondoka kwa sababu nguvu ya Mungu ilikuwa ndani yake. Lakini siri ni kwenye magoti. Jambo la pili, Bwana Yesu alikuwa anaomba kwa ajili ya kuweza kukumbuka na kuimarisha kusudi la maisha yake. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 18. Luka 9:18. Kwa kisali kwa faragha, wanafunzi wake walikuwa pamoja naye. Akauliza, makutano wanasema mimi ni nani? Ngoja nikwambie, siri ya pili ya Yesu alitaka kujua kusudi la maisha yake. Katika maisha yetu tunaoishi kila siku, tuna wakati tunatakiwa kufanya maamuzi. Wewe ulipokaa hapo unajuaje kwamba unatakiwa kuajiriwa au ufanye biashara? Wewe ulipokaa hapo unajuaje kwamba uende ukanunue kiwanja Morogoro au ukanunue kiwanja Mbeya au ukanunue kiwanja Mwanza? Wewe ulipo hapo unajuaje kwamba umeitwa kwa ajili ya kuwa mwalimu wa kwaya, mwanafunzi wa kwaya au mtu wa kutangaza Injili? Wewe hapo ulipo unajuaje kwamba ufanye hili biashara au usifanye? Uchukue hela uingize katika mradi huu au usiingize? Siri imejificha katika Yesu Kristo. Luka 9 mstari wa 18 tunajifunza kitu cha tofauti. Bwana Yesu alikuwa akiomba peke yake. Jifunze kutulia mbele za Bwana wakati wa maombi. Tumia hata dakika 10 mpaka 20, tulia tu, mtafakari Mungu na ukubwa wake na uzuri wake. Usiwe tu mtu wa kusema Baba, kwa jina la Yesu, toka pepo, kimbia shetani, anguka, angamia. Fika siku nyingine, baada ya kuwa umemaliza maombi yako ya kuanguka na kuinuka na kutembea na kuhangaika, tulia mbele za Bwana. Baba, nini makusudi yako juu ya maisha yangu? Baba, nini makusudi yako juu ya maisha yangu? Vinginevyo utakuwa mtu wa kukimbia mbio, lakini hujui unaenda wapi. Utakuwa mtu wa kuhangaika, hujui unatoka wapi, unaelekea wapi. Ukiamua kutulia mbele za uso wa Bwana, tulia wakati wa utulivu. Yesu, tukisoma kitabu cha Luka ile sura ya 5 mstari wa 16, unakuta kwamba akawaacha makutano, akaenda pembeni mbali, akajificha, akaomba. Maombi sio tendo tu la kutamka. Maombi ni tendo la kusikia pia kutoka kwa Mungu.
Yako ya kuweza kujua kwamba unatakiwa upate muda wa kuweza kumwomba. Na unakuta kwamba Bwana Yesu aliomba wakati gani? Mara nyingi Yesu alikuwa anaomba mapema kabla kujapambazuka. Kwa nini? Wale wa Israeli walikuwa wamelala. Watu walikuwa wanataka kumuua na kufuatilia huduma yake wanakuwa wamelala. Hakuna mtu anayemzongazonga tena katika kutembea kwake. Hakuna kitu kinachomsumbua tena, anakuwa peke yake. Na kwa sababu alikuwa anatembea peke yake, ni kwamba alikuwa anapata muda wa kuwa na Mungu. Kwa siri nyingine kubwa, siri nyingine kubwa, siri nyingine kubwa ni kupata muda wa kutulia na Mungu. Jifunze kufika wakati unamtafakari uzuri wa Baba tu. Jifunze kufika wakati unamuuliza Mungu, nini kusudi lako juu ya maisha yangu? Usifanye maamuzi yoyote, usifanye jambo lolote bila kutulia mbele za Bwana na kumuuliza Baba, what next? Baba, what next? Nini kifuatacho? Unaweza kwenda mwenyewe kwa akili zako, lakini mbio zako hazitaenda mbali. Lakini ukimuuliza Mungu na akakupa majibu, hiyo ndio siri ambayo imejificha katika Yesu Kristo. Lakini ukiangalia katika mambo makubwa, ukisoma maandiko vizuri, unakuta kwamba kuna siri kubwa mbili. Siri ya kwanza ni maombi. Maombi kwa kuangalia mambo makubwa mawili. Moja, kuomba kwa kadri ya moyo wa Mungu, kuomba kwa kutoangalia dunia imekaaje. Mbili, kuomba kujua kusudi la Mungu kwako ni nini. Kuomba kwa maombi binafsi peke yako. Yesu alikuwa anaweza kuomba pamoja na watu wengine, lakini alikuwa anachukua muda mwingi kwa ajili ya kuomba binafsi. Kuomba binafsi kuna kusaidia wewe kupata ile spiritual strength, ile nguvu ya kiroho. Habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia nguvu na Roho Mtakatifu, jinsi Mungu alivyompaka mafuta kwa nguvu, kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, naye akaenda huku na huko akitenda mema na kuwaponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nguvu ya Mungu kuwa pamoja nawe ni kuamua kuwa na maombi ya binafsi. Ndio maana katika huduma, na napenda nisisitize tena, jitahidi kati ya saa 6 usiku mpaka saa 9 usiku, ninakuomba hakikisha unaacha blanketi lako, tumia angalau hata dakika 10 mpaka saa 1. Dakika 10 zinakutosha kama utachoka. Nusu saa ni vema zaidi, saa 1 ni vizuri zaidi. Tafakari uzuri wa Mungu, tafuta uso wa Mungu. Naomba nikwambie, ukianza hilo zoezi leo, siku yako inayofuata inakuwa na mamlaka. Kila utakapokanyaga kitakuwa na mamlaka na nguvu. Kila utakalolifanya litakuwa lina jibu, kwa sababu unakuwa umepata nguvu na mamlaka ya kutembea. Habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyompaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, naye akaenda huku na kule akitenda mema na kuwaponya wote walionewa na Ibilisi, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Namna ya kupata nguvu ya kutenda mema, namna ya kupata nguvu ya kuwaponya wote walionewa na Ibilisi, namna ya kupata nguvu ya kutonewa na Ibilisi. Watu wanamuita baba yako, ngoja nikwambie, watu wengi ambao wanapambana na wewe sio wao, ni maonevu ya Ibilisi. Nguvu inaweza kufanya uchukue mamlaka, mtu akikuona anakuwa na hofu. Ni nguvu ambayo anaipata Bwana Yesu kwenye magoti. Jitahidi kabla jua halijakuchwa, usiku wa manane, amka kwa dakika 10 au 20. Usimruhusu shetani achukue usingizi wako. Kamata mamlaka ya maisha yako, tengeneza njia kwa ajili ya kwenda viwango vingine vya utukufu. Siri zetu zimejificha katika mwanzilishi wetu ambaye ni Yesu Kristo. Nini siri ya maisha ya Yesu Kristo? Ni katika kuomba, kujua kusudi la Mungu na kuishi katika maombi, lakini pia kujua makusudi na mpango wa Mungu. Na mwisho ambao namalizia sasa kwa sababu ya muda, tutamalizia siku nyingine somo hili, ni kwamba alimtegemea Roho Mtakatifu.
Nimekwambia tangu siku ambayo ulimwamini Yesu Kristo ulipokea Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu uliye naye ndani yako anaweza kukupa nguvu ya kuwezesha kuomba katika namna ambayo Baba anataka. Jifunze kumsikiliza Roho Mtakatifu katika kila hatua. Kuna sauti ndogo ndani yako inakwambia mambo unatakiwa kuyafanya. Utakapoisikia kwa bidii na kutembea nayo, Mungu atakusaidia kwa ajili ya kutenda miujiza. Na mfano, ni muhimu kupata muda wa kukaa na Yesu Kristo magotini. Roho Mtakatifu achelewi. Ngoja nikwambie, unapokuwa umeanza kupiga magoti na kumwamini Mungu, sio kwa kunung'unika, kwa kuomba, ukiangalia kusudi lake, Roho Mtakatifu anatembea juu ya uso wa nchi. Biblia inasema kwamba kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nao nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na Roho wa Mungu alikuwa akitembea katika vilindi vya maji. Hata leo tunapoongea jioni leo, Roho wa Mungu anatembea katika vilindi vya maji. Yule ambaye yuko tayari, Roho anamsubiri apige magoti ili aingie ndani mwake, na Roho atakuwezesha kushinda ulimwengu. Roho atakuwezesha kupangua yasiyowezekana yakawa yanawezekana. Roho anaweza kutoa ukata wako akupa utajiri. Roho anaweza kuondoa umaskini wako akupa utajiri. Roho anaweza kuondoa tabu yako na kufanya kuwa starehe. Roho anaweza kuondoa machungu ya moyo wako na kukupa amani ya kudumu. Roho wa Mungu yuko anakusubiri. Kaa tayari kwa ajili ya kumwomba Bwana. Yesu Kristo hakuwa tofauti na sisi, ila alichukua muda wake mwingi kumtafuta Mungu. Naomba tuinuke twende tukaombe. Karabasida rabakasha. Katika jina, sema Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru jioni ya leo. Asante kwa maana una makusudi na maisha yangu. Ndio maana umenipa neema jioni ya leo Bwana kwa ajili ya kusikia neno hili. Baba, nimetambua siri ya nguvu. Baba, nimetambua siri ya nguvu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba.